Na huduma za uraia imezindua usajili wa kitaifa kwa wanafunzi kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu katika eneo la Ngomeni Magarini, kaunti ya Kilifi. Akizungumza katika shule ya sekondari ya Ngomeni katika eneo la Magarini, Katibu Julius Bitok amesema kuwa serikali inalenga zaidi ya wanafunzi 900,000 ambao kwa sasa wanafanya mitihani yao. Serikali pia imeanzisha uchukuaji wa moja kwa moja wa maelezo ya waombaji kwa kutumia teknolojia ya biometriki, mchakato unaotarajiwa kuchukua siku 10 tu. Wanafunzi watapokea vitambulisho vya kizazi cha tatu vinavyojulikana kama kadi ya maisha. Aidha, serikali imewahakikishia Wakenya kuwa hakutakuwa na ucheleweshaji tena katika utoaji wa kadi hizo. Hata hivyo, zaidi ya kadi 400,000 hazijakusanywa katika ofisi mbalimbali za usajili kote nchini.
We have come here to Magarini to officially launch the national registration of all students around the country. As we are all aware, His Excellency the President removed vetting. And we did commit ourselves that school registration will be one of the priority areas we are going to use to ensure that we identify all eligible Kenyans who are turning 18 to be registered and be given Maisha card.
Watu wa Kilifi tunafurahia kwa sababu the national exercise inakuwa launched hapa, kwamba mwanafunzi akimaliza shule, akitoka shule anatoka kama ako na ID. Na I think this is a major milestone katika hii nchi, kwamba kwa muda mrefu watu wanalalamika, wanatafuta, wanachukua muda mrefu kutafuta card. Mwanafunzi amemaliza shule, kitu anahangaika nayo mwanzo, anapata shida nayo mwanzo ni kupata ID card. Lakini sasa for the first time mwanafunzi akimaliza shule anapata nafasi ya kutoka shule akiwa na ID card ambayo inamfungulia milango ya maisha.
Washukiwa watatu wamezuiliwa katika kituo cha polisi eneo la Ilasit.